Tambulishe bodi ya hospitali ya Mirembe ambayo utaizindua hivi karibuni. Nikianza na upande wa kulia kabisa, tuna mama yetu Jeni Magembe, karibu mama. Anayefuatilia kutoka pale ni Mheshimiwa Ernest Kabohola, karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, anayefuatilia ni John Sipendi. Anayefuatilia ni Bonaventura, karibu. Anayefuatilia ni Claveri, karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na bodi na meza yako kuu, tuna wageni wengine ambao tunao leo katika hafla hii. Ni rasmi Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sisi wote unaotuona hapa ni wadau wa afya ya akili na tunafanya jitihada zote za makusudi ili kuhakikisha kuwa wagonjwa wetu wa akili wanakuwa na ufahamu wa dalili za awali za magonjwa ya akili na ili kuweza kujitokeza kwa tiba mapema iwezekanavyo, na vile vile waweze kukataa mila potofu za kujificha na kunyanyapawa na kupelekea katika tiba za kimila ambazo sio sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nichukue nafasi hii kuwaambia watu wote wanaoishi na wagonjwa wa akili kwamba wadau wa kuwasaidia katika changamoto walizonazo wapo, ni sisi hapa, na kwamba tuko tayari kuwasaidia katika mapambano haya. Wajitoe, wahakikishe kwamba wanafika katika vituo vya tiba kwa matibabu, na sisi tupo kwa kazi hii. Nakiri Mheshimiwa mgeni rasmi na kusema kwamba kama kuna mtu mmoja wetu hapa ambaye ameshawahi kupata tatizo la afya ya akili au ameshawahi kumhudumia mgonjwa mwenye tatizo la afya ya akili, atakubaliana na mimi leo kuwa hili ni tatizo na ni changamoto kubwa kwetu sisi sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa kati ya watu watano mtu mmoja ameshawahi kuonyesha dalili za ugonjwa wa akili. Na hata hivyo, katika hospitali yetu ya Mirembe takwimu zinatuonyesha kuwa wagonjwa kati ya 12,000 mpaka 13,000 wa akili washawahi kutibiwa wodini mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, magonjwa ya akili yanayotusumbua sana ni pamoja na schizophrenia, kifafa, manic depressive disease, anxiety pamoja na matumizi ya dawa za kulevya.
Naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe mgeni rasmi kwa kutuona, kututhamini na kututeua kati ya Watanzania walio wengi kuwa wajumbe wa bodi hii. Tunasema asante sana kwa dhamana hii kubwa uliyotupa. Nadhani wako wengi ambao walitamani kupata nafasi hii ya kuteuliwa lakini hawakuipata. Naomba ufikishe shukrani zetu kwa viongozi wenzako wote wa Wizara ya Afya, Makao Makuu kwa uteuzi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukupongeza sana kwa kuteuliwa kwako na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongoza Wizara ya Afya na kwa kazi nzuri na kubwa anayoendelea kuifanya katika wizara hiyo katika kuleta maendeleo na ustawi wa afya za Watanzania hapa nchini. Hongera sana. Na napenda kuongeza kwamba nimekusikiliza ulipokuwa unasema unaongea juu ya afya ya akili, na nawe furaha kubwa kwamba tumepata jemadari kiongozi katika harakati za kuboresha na kuinua afya ya akili katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, dhamana uliotupa sisi wajumbe wa bodi ni kubwa na tunaheshimu sana. Mimi pamoja na wajumbe wenzangu tunaahidi mbele ya hadhara hii kutekeleza kwa bidii na kwa umakini majukumu yote uliyotupa ya kusimamia hospitali ya afya ya akili ya Mirembe kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na viongozi na watumishi wote wa hospitali ya Mirembe bila ubaguzi au upendeleo wowote. Tutajitahidi kwa uwezo wetu wote tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunaweka mikakati ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili hospitali kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa afya. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa pia shukrani kwa zana za kazi tulizopata. Naahidi kuzitumia vizuri kwa makini katika kuandaa taarifa mbalimbali za vikao na kuzitunza ili baadaye zisaidie kuishauri serikali katika kuboresha huduma na kuleta maendeleo na ustawi kwa Watanzania wenzetu wenye matatizo ya akili na kupiga vita matumizi ya dawa ya kulevya nchini ambalo limekuwa tatizo kubwa sana kwa vijana wetu.
Wauguzi safi? Na mganga mkuu wa hospitali je? Mnaona wajumbe wa bodi wako vizuri? Waziri wa afya safi? Mnamwona mjamwona? Mheshimiwa Waziri tunamshukuru sana, kama mnavyomjua ni mpambanaji. Leo ameweza kutuletea bodi hii na sisi tumeipokea kwa mikono pamoja na nyie, tutahakikisha inasimama tuweze kusaidiana. Swala la afya ya akili ni zaidi ya kutibiwa hapa, ni swala linaloanzia huko nyuma kabisa kwenye mifumo mirefu ya makuzi yetu na maisha yetu, au sio jamani? Kwa hiyo tunafikiri kitakuwa ni chombo kitakachoshauri sisi wizara, wataalamu, ili na sisi tuweze kumshauri Mheshimiwa Waziri aweze kuushauri mwelekeo mzima wa sera mpaka baadaye tupate mwelekeo wa kizazi kipya kinachokuwa na maadili mema, na hapo ndio tutakapoona kwamba afya ya akili, incidence za kuugua zinapungua. Jamani, kweli sio kweli? Kweli. Baada ya kusema hayo, narudia tena kutoa shukrani zangu, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuongea nasaha zake, kisha mkaribishe Mheshimiwa Waziri ambaye ni mgeni rasmi aweze kutoa hotuba yake. Asanteni.
Niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Jordan Rugimbana ambaye angependa sana kuhudhuria katika uzinduzi huu wa bodi, lakini kutokana na matukio ya kitaifa ambayo yanaendelea sasa Dodoma hakuweza kuja. Kwa hiyo amenituma sana nimletee salamu zake hapa. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Jordan Rugimbana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kuhamia Dodoma. Karibu sana Dodoma. Lakini pia anakupongeza pia kwa kuitikia na kukubali kuja kuzindua bodi hii ya Mirembe. Nafikiri kwamba hospitali ya Mirembe ilivyochaguliwa ijengwe Dodoma, kwamba hospitali ya taifa ya magonjwa ya akili pia waliangalia pia kwamba Dodoma itakuwa makao makuu ya nchi na ni strategic area. Lakini nalisema hilo kwa sababu kuhamia Dodoma pia kunasababisha ongezeko kubwa la watu Dodoma. Inatarajiwa kwamba watu wafanyakazi zaidi ya 154,000 watahamia katika awamu ya kwanza, na awamu ya pili watakuwa takribani wafanyakazi watakuwa wameshafikia takribani wafanyakazi 300,000. Na hawa ukipiga pamoja, ukifanya calculations pamoja na familia zao na watu wengine wanaoambatana nao ni zaidi ya watu milioni 1 wanaohamia Dodoma. Na hili litakuwa na impacts kwa maana ya kwamba pia uhamaji huu una fursa lakini una changamoto pia. Tunatarajia pengine watu wanaotumia dawa za kulevya na kadhalika, na walioathirika pia ambao wanahitaji rehabilitations, ambao watahitaji kupata matibabu. Lakini tunaamini kwa mkakati huu wa serikali ya awamu ya 5 ya kupambana na madawa ya kulevya, tatizo hili litapungua sana. Lakini hata hivyo hatuna budi kujiandaa ili kituo hiki hasa kile cha methadone kiweze kufanya kazi kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi Nimesimama tu hapa kukualika ili uweze kufungua. Naomba nisiwe msemaji mkuu, nikupongeze sana na karibu sana. Asanteni sana.
Mkurugenzi wa hospitali ametueleza kwamba magonjwa ya akili yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku nchini kwetu, na sina haja ya kurudia takwimu, lakini ni ukweli kwamba katika miaka 4 iliyopita wagonjwa wanaougua Watanzania, idadi ya Watanzania wanaougua magonjwa ya akili tulikuwa na takribani watu 136,000 kwenye miaka 2011 12, na sasa hivi mwaka jana wanafika takribani watu 448, amini 448,000. Kwa hiyo ni sawasawa katika miaka 4 iliyopita pale ambapo kulikuwa na mgonjwa mmoja anayesumbuliwa na matatizo ya afya ya akili, sasa hivi tuna wagonjwa 4. Kwa hiyo hii hali si ya kuiangalia, kuna tatizo sehemu. Tumeelezwa vyanzo vya magonjwa ya akili, yale ya kurithi hatuwezi kufanya kitu. Nipongeze kazi nzuri na kubwa ambayo hospitali ya Mirembe imekuwa ikifanya katika kutoa tiba na huduma za utengamao wa akili, lakini sisi Wizara ya Afya, ambalo la kwangu natoka nalo hapa, tunatakiwa kuwaepusha Watanzania kabla hawajafikishwa Mirembe. Lakini Mtanzania ambaye atafikishwa Mirembe, tuna wajibu wa kuhakikisha anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa nipongeze, najua mmefanya kazi watumishi katika mazingira yenye changamoto kama mlivyosema, miundombinu chakavu, lakini pia kuna uhaba wa watumishi, kuna masuala ya posho. Kwenye miundombinu, nyie wenyewe ni mashahidi kwamba tumeanza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga baadhi ya majengo. Najua hiyo fedha haijatoka, lakini nataka kuahidi kabla ya mwezi wa 3 tutawaletea fedha ili tuweze kukamilisha ujenzi wa majengo ambayo yanatakiwa kuboreshwa. Mkurugenzi atawaandalia semina ya kuwaelekeza kuhusu strategic plan ya taasisi ambayo imeandaliwa mwaka 2016 2020, lakini pamoja na mikakati mingine ya kisera. Na bahati nzuri hii bodi ina wataalamu kama mlivyoelezwa. Mwenyekiti wa bodi Profesa Gadi Kilonzo, yeye amekuwa ni mtaalamu, profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha tiba na mtaalamu bingwa wa afya ya akili. Kwa mimi naamini atatusaidia sana. Ukiangalia composition, ukiangalia wajumbe wa bodi, mimi naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti na bodi yako mtatupeleka mbele tunakotaka kwenda. Na sina haja ya kusema majukumu yenu ni nini, ni yapi. Naamini mtapitishwa, mtajipangia wenyewe baada ya uzinduzi huu, mtajipangia wenyewe muda gani mkutane ili muweze kupitishwa kuhusu sheria na sera na amini sera na sheria juu ya uanzishwaji wa hospitali hii, lakini pia na masuala ya muundo. Lakini kama ninavyosema, lazima tuwe na vision ya mbali. Where do we want to put Mirembe after 10, 20 years? Na Dr. James amelisema vizuri, Dodoma makao makuu ya nchi, kunakuwa na ongezeko la watu. Kwa hiyo mahitaji ya huduma za hospitali hii.